Ndugu zangu, mvua zimeanza kunyesha, mvua zimeanza kunyesha, na 75% hadi 80% ya Watanzania ni wakulima. Na bahati nzuri mwaka huu jembe halikututupa. Unaposikia watu wanalalamika bei ya mahindi, wakulima wanashangilia. Nasema uongo? Ukiona wengine wachache wanalalamika bei ya mahindi yuko juu, nina uhakika wakulima wanashangilia. Nataka wakulima washangilie zaidi, na nataka nilizungumze hili wazi kwa Watanzania wote. Ukiona mahindi ni yako juu, nenda ukalime yako. Narudia tena, ukiona mahindi yako bei ya juu, nenda ukalime yako ya bei ya chini. Biashara hii ni lazima iwe huru. Mkulima anatafuta mbolea, anahangaika mule, anafukuzana na nyoka, matope ni yake, wakati wa kuvuna ni yeye, halafu avune umpangie bei, bei itajipanga yenyewe. Akikosa wanunuzi na mahindi wake amepewa juu, atapeana nayo mahindi yake. Kwa hiyo hili nataka niwaeleze ndugu zangu, wakati wa kuwapangia bei wakulima mazao yao umeshakwisha. Katika kipindi changu sitapanga bei ya mkulima, na mimi ni mtoto wa mkulima, ninafahamu maana ya kulima. Sasa wale wanaotaka bei nzuri ya mahindi au ya mpunga, mchele au matikiti maji au kitu chochote, huu ndio wakati wa kutengeneza bei nzuri. Mvua zimeanza kunyesha, na wewe ukawe na ukashamba kako. Na niwaombe ndugu zangu wa Morogoro, mkoa wa Morogoro ni miongoni mwa mikoa ambayo ni muhimu sana katika uzalishaji wa kilimo. Kwa mwaka jana mkoa ulioongoza kwa ajili ya mazao ya kilimo ulikuwa Songwe, mkoa wa pili ulikuwa Rukwa, mkoa wa tatu ulikuwa Katavi. Ninawaomba basi ndugu zangu wana Morogoro, viongozi mpo, mkahamasishe watu kufanya kazi ili sifa ya mkoa wa Morogoro kwa uzalishaji katika mazao ya kilimo ambayo ulikuwepo katika miaka mingine yote uweze kuendelea. Watatu, ndugu Milton amezungumzia jengo la stendi, watu wanakamatwa kwa ajili ya uzurulaji na wanapopelekwa mahakamani wanashindwa, si ndio? Sasa kwa nini wasishinde kule mahakamani kwamba wao sio wazurulaji? Wewe ukamatwe kwamba ni mzurulaji, unaenda mahakamani unajitetea, kwa sababu ndio sheria inayosema. Wapo waliojitetea wakarudi, nasema uongo? Sasa kama wapo waliorudi wakajitetea wakasema sio wazurulaji, hao waliofungwa kwa sababu ya uzurulaji, mnataka mimi niwarudishe? Mmoja hapa amesema kazi yake ni kupiga debe. Madebe yakiisha atapiga nini? Kameeleza hapa yeye ni mpiga debe. Madebe yakiisha atapiga nini? Kwa sababu kupiga debe maana yake anapiga milango ya magari hayo, lakini magari hayo yana dereva, yana kondakta. Wewe debe unakwenda kulipiga la nini kwenye gari la mwenzako? Unajua ndugu zangu, lazima tuambizane ukweli na ukweli ubaki kuwa ukweli. Wale wengine ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, nilishasema kwamba wala wasionewe. Kama unakaanga chipsi sawa, kama unauza mahindi sawa, Kama unauza sijui njegere, sawa, ndio kazi zenyewe. Na ndiyo maana nilitoa vitambulisho kwamba kila Mtanzania, hasa wafanyabiashara wadogo wadogo, wasionewe na mtu yoyote. Na nikaeleza ufanye kazi, ufanye biashara mahali popote. Ninajua sasa hivi hamfukuzwi, lakini sikusema wapiga debe, wazurulaji waendelee kuzurura tu. Kuna sheria na mimi nimeapa kulinda sheria, lakini niwaombe vile vyombo vya usalama ambavyo vinadili na hawa wazurulaji wasiwaonee watu kwa kuwashtaki kama wazurulaji wakati wana shughuli zao. Umemkuta anauza mahindi ndiyo yake, unamshika unamwambia mzurulaji. Haya ya uonevu yasiwepo. Na mimi nimuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi na RPC yuko hapa na OCD, wale ambao mnawaona si wazurulaji, tafadhali msiwashike, muwaache wafanye kazi zao. Lakini kama wapo wazurulaji, katika sheria ya uzurulaji ipo, na mimi nimeapa kulinda katiba na sheria, kwa hiyo siwezi nikawatetea. Kama wameshindwa kwenda kulima au kufanya shughuli nyingine, wakalime kule kwenye magereza, itasaidia vizuri na kupata mahindi ya kutosha, ili wakitoka kule waache kuzurura. Lakini namshangaa huyu aliyefungwa kwa miezi 6 na leo yuko hapa, mumshike tena sasa hivi mumpeleke huko. Ndio ukweli, amesema yeye ni mpiga debe tu, ameshafungwa kwa sababu ya uzurulaji na leo bado yuko hapa. Nilitegemea atajifunza. Yuko wapi? Basi usirudie kuzurura, umenielewa bana? Mimi nimekumaki sana, naomba msimshike, lakini aache kuzurura. Sawa bana? Njoo hapa, njoo hapa, njoo, mwache tu aje hapa. Shida yako ni nini? Shida yako kubwa ni nini?
Kwa kusema mpiga debe, mimi ni Salange.
Salange ndio nani?
Salange kwamba anachukua abiria anapeleka ndani kwenye maajenti waweze kuwakatia tiketi ya abiria.
Wewe mjanja wewe.
Kweli Mheshimiwa Rais, mimi ni Salange. Na ndio maana nina jezi hapa. Hii ni jezi ya Simba Mtoto Mheshimiwa. Simba Mtoto gari ya kwenda Tanga.
Nimekuelewa bwana, hamna tatizo. Kwa hiyo kuna Salange, kuna wapiga debe na kuna wazurulaji. Haya. Msamvu oye! Msamvu oye! Ndugu zangu, mwacheni, mwacheni. Huyu ni Salange, sio mzurulaji. Salange oye! Ndugu zangu wa Msamvu, mimi nilipita kuwasalimu. Napenda niseme kwa dhati, ninawapenda watu wa Morogoro. Tunaendelea na shughuli mbalimbali za kuleta maendeleo pia katika mkoa huu. Nina uhakika mnaona kazi zinazoendelea za kujenga reli, barabara hii sasa mpaka na taa zimeingia. Hongereni watu wa Morogoro.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.